Ilikuwa mapema asubuhi viongozi wa dini na genge kubwa walipomwondoa Yesu kwenye nyumba ya kuhani mkuu, wakipitia mitaa ya Yerusalemu hadi kwenye nyumba ya kiongozi wa Kirumi aliyeitwa Pontio Pilato. Viongozi wa dini walitaka Pilato amuue Yesu. Wakaanza kumshtaki wakisema, "Tumemwona huyu akipotosha taifa letu na kuwazuia watu wasimpe Kaisari kodi, akisema kwamba yeye mwenyewe ni Kristo mfalme." Baada ya kumhoji Yesu, Pilato akawaambia wakuu wa makuhani na makutano, "Sioni neno lililo ovu katika mtu huyu." Wakajibu akamwambia, "Kama huyu asingekuwa mtenda mabaya, tusingemleta kwako." Basi Pilato akaingia tena ndani ya Pretorio, akamwita Yesu. Akamwambia, "Je, wewe ni mfalme wa Wayahudi? Umefanya nini?" Yesu akajibu, "Ufalme wangu sio ulimwengu huu. Kama ufalme wangu ungekuwa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania, nisije nikatiwe mikononi mwa Wayahudi. Lakini ufalme wangu sio hapa.
Basi Pilato akamwambia, wewe mfalme basi? Yesu akajibu, wewe wasema, kwa kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni, ili niishuhudie kweli. Kila aliye wa hiyo kweli hunisikia sauti yangu.
Pilato akamwambia, "Kweli ni nini?" Naye akiisha kusema neno hilo, akawatokea Wayahudi tena, akawaambia, "Mimi sioni hatia yoyote kwake." Lakini wakapiga kelele wakisema, "Msulubishe! Msulubishe!" Akawaambia mara ya tatu, "Kwa sababu gani? Huyu ametenda uovu gani? Sikuona kwake hata neno lipasalo kufa. Basi nikiisha kumrudi nitamfungua." Lakini wakatoa sauti zao kwa nguvu sana, wakitaka asulubiwe. Sauti zao zikashinda.
Pilato alijua Yesu hakuwa na hatia, lakini kwa sababu aliwaogopa viongozi wa dini na genge lao, alimhukumu Yesu auawe.